Na wanawake wengi mjini wanasuguliwa. Sugua gaga, anapigwa gaga na mtoto mwenyewe mshikaji tu kama hivi. Eti nauliza swali, anayesugua na anayesuguliwa nani anaona utamu? Na mbona mmekauka? Nakuulizeni, msuguaji na msuguliwa nani anaona raha? Anayesuguliwa. Lakini huyu msuguaji naye sinafika pahala mzuka unapanda, chaja inaingia kwenye power bank. Lakini nikwambieni kitu, what is the next? Baada ya miaka 50 au miaka 30, hawa vijana wanaofanya kazi hii huku watakuwa bendera, kwa sababu mishipa ya USB ikipanda haina pahala pa kufanya, inakufa. Mtakunywa Alkasusi mpaka msuswe. Alkasusi mi sinywi, sinywi, mi chai tu. Any time is tea time, ndivyo alivyosema mkoloni, wakati wote, wakati wa chai. Sasa haya mambo yapo, fashion imeingia nyingine. Watoto wengi wa kiume na wa kike hivi sasa wanavaa, inakuwa ni jinsi chini imemwaga imepanuka. Nasema kweli si kweli? Mi naishi mjini, na ndio maana mitume wote walikaa mjini, wamezaliwa mjini. Mi sikai Pugu wala Kisewe. Ala, Alhabibu kumbe Pugu wewe. Sawa. Mwenyezi Mungu inshallah, namuomba Mwenyezi Mungu akujalie urudi Kariakoo, upate nyumba ya kuishi Kariakoo, hata kama ni imam sio yako, lakini ukae hapa. Sawa. Mtume Muhammad amezaliwa wapi? Pale katikati ya jiji la Maka. Mtume Isa alayhi salam pale Palestina. Mimi nishafika Palestina. Au vyombo vya habari watakufungeni kamba, lakini mimi hawanifungi kamba ng'o. Nimekwenda nimeona. Wao mpaka waletee zilizochujwa na vyombo vya dunia, lakini mimi nimekwenda nimeona. Yasemwayo mengine uongo, kamba. Kamba. Sasa juzi nimeswali msikiti mmoja, sitaki kuutaja, Maghrib. Safu yangu ya mbele alikuwepo mtu mmoja, bonge la mtu, mwanaume bonge, halafu amevaa t-shirt fupi na singlet ni fupi, anakwenda rukuu, kiuno chote kinaonekana. Kuna mwenzangu aliyokuwa mbele hakuvumilia, aliponyanyuka tu yule bwana, unajua hivi sasa Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, hata kusema astaghfirullah, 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 allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalal wal ikram, allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minka al jadd. Subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33 99, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hatuna habari na nyiradi baada ya swala, na wasingizia uongo. Kweli si kweli? Waislamu wenzangu, mnakimbilia nini? Mwingine tu baada ya salamu, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu, anachomoa simu hapo. Waislamu, hivi kweli masahaba walikuwa hivi? Hija ya mwaka huu Alhabib, ushawahi kwenda haji? Inshallah namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanasikia wakupeleke hija ya mwaka huu inshallah. Mmoja katika viongozi wako au wawili wakae pamoja wakupeleke hija na mzigo waache nyumbani. Sawa? Yaani ni aibu imamu hajaenda Maka. Waislamu wenye uwezo mnafanya nini? Maimamu wenu, mashehe wenu, mimi nishakwenda karibuni mara 20. Na alafu si hivyo tu, mimi mtoto wa Madina kwa Rasulullah. Miaka 4 naishi pale kwa Mtume. Raha sana. Sasa hija ya mwaka huu ilikuwa ni nzito, joto 47. 47. Wallahi 47 joto. Nazungumza na ndugu yangu yupo Kuwait, rafiki yangu ni Mkuwait. Tulikutana Mwaka jana tukajuana msikitini kuzungumza Kiarabu hiki, basi umeanza urafiki, udugu wa Kiislamu. Nikamwambia bwana, hapa Maka hii 47, akaambia Kuwait 62 joto. Sasa Maka 47, 48, 49. Nilikuwa nawauliza mahujaji niliokuwa nao wale tuko pamoja, naambia jamani, kwa joto hili maswahaba walifanya vipi kazi ya Allah? Waliwezaje kuhifadhi Qur'an na kuhifadhi hadithi za Mtume? Mpaka leo sisi tunajiona ndio zaidi ya maswahaba, tena tunajiita watu wema. Hivi vidume ilikuwaje? Hawana chocolate, hawana AC, hawana maji baridi, hawana soda, hawana chai, hawana usafiri. Rasulullah anamwambia nenda Madina, nenda Taif. Kutoka Maka kwenda Taif kilomita 99. Nishakwenda Taif ambapo Mtume alipigwa mawe. Alipigwa mawe pale, na nimefika pale alipopigwa mawe, na bahati nzuri serikali wamejenga kijimsikiti kidogo na imewekwa alama kama nyekundu nyekundu, mpaka alipozikwa Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib ibn Hashim radhiyallahu anhuma. Hii sehemu nimefika, ndugu zangu, mimi binafsi yangu kwa kwenda maeneo haya, yani sihitaji sehemu yoyote kwamba nitakuwa mshamba, hapana. Isipokuwa kama hujaenda Maka na Madina wewe mshamba. Lakini usinitishie kwamba umekwenda United States. United States sawa sana kwa Mtogole tu Tandale. Sawa sana Buza tu. Serious, that is true. Tumeelewana vizuri? Lakini mimi nimeshakwenda kwao Rasulullah Maka. Si hivyo tu, nimeingia nyumbani alikozaliwa Mtume mara tatu. La ilaha illallah. Hii ya tatu nimeingia saa 4:15. Nimetoka saa 5:15. Nimekaa mle katika staili naangalia, sababu ukiingia katika staili ya kuzuru mle hawakuruhusu. Nimenunua notebook na kalamu, nikafika pale wakati kabla ya corona, ilikuwa 2018, 2019. Nikamwambia bwana, nataka kuingia humu ndani. Umetokea wapi? Tanzania. Bas, ambia vua viatu. Naingia nyumbani kwao Mtume, kuna zulia jekundu. Suri. Nyumbani kwao Mtume alipozaliwa, wallahi huingii na viatu, hawakuruhusu. Vaa viatu utakapoingia 5 star hotel hizo za Marekani. Lakini pale nyumbani kwao Mtume hawakuruhusu. Nikaingia mle ndani, najifanya kama nachukua kitabu nasoma kitabu, lakini kumbe wala na mambo yangu mengine. Sasa ndugu zangu, umma unaoza, tusimame imara. Maadui wa Uislamu, makafiri, wanatuharibu taratibu bila kushika silaha. Kigoma kuna ngoma imeingia siku ya harusi wanaita zawadi mchana, kwenye kitchen party za Kigoma huko. Mimi ni mtoto wa Kigoma. Zawadi mchana yanayofanywa na akina mama pale hatari, na ni akina mama wa Kiislamu, hawajashikiwa bunduki. Unawauliza mmepata wapi? Waislamu wenzangu, baadhi ya mabwana harusi hapa Dar es Salaam siku ya harusi huwa wanapewa uji umechanganywa na bangi kidogo. Ndio baadhi ya bwana harusi utamkuta siku ya harusi anakuwa kama farafara tu, tunacheka cheka tu. Sasa hii ni hatari. Sheikh, baadhi ya kina mama hivi sasa wanapotawadha kwa sababu wana nguo zimebana hivi sasa, hivi kama hivi ndivyo vaa kanzu yangu hivi, anaingiza kwenye bomba pale, ndio ametawadha hivi. Hii sehemu yote inaloa. Unauliza mmepata wapi? Kwa hiyo Waislamu wenzangu, tuwe makini, na umakini utatoka wapi? Ni kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sasa huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini nimwangalie huyu mwanachuoni mwingine. Kuna mwanachuoni anasema hivi, al-ilmu Binasabi nabii, na nitaeleza maneno nimeyapata hapo. Alilmu binasabi nabii sallallahu alaihi wasallam, elimu ya kuijua nasaba ya mtume. Wa hadha min aliman, hii elimu tu ya kutaka kujua nasaba ya mtume ni sehemu ya imani. Kwa nini? Akasema watawdihu dhalika, ufafanuzi wa hilo, anna min arkani liman, kwamba miongoni mwa nguzo za iman, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Al-imanu birrusul ni kuamini mitume. Katika nguzo za imani kuamini mitume. Wa a'dhamuhum, na aliyekuwa mbora wao Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Wadukhulu fil islam, na muislam na asiyekuwa muislam ili aingie katika Uislamu, binutqi shahadataini, ni kutamka shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwa hiyo kuijua nasaba ya mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu akasema wal imanu bin nabii, na kumwamini mtume, yashmulu, inajumlisha tasdiquhu fima akhbar, ni kuyakubali yote aliyoyaeleza, wa ta'atuhu, na kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam fima amara, katika yale aliyoamrisha, wal intihau amma naha anhu wa zajar, na kuyaacha yote aliyoyakataza. Wa yashmulu ma'rifatu ismihi, katika yote hayo umjue mtume jina lake, nasaba yake, sifa yake, wasifu wake. Mtume alikuwa ni mpole, mtume alikuwa ni mkarimu, mtume alikuwa ni mwema sallallahu alayhi wasallam. Sasa shekhe akasema inna min ajabi alujab, katika mambo ya ajabu, antara kathira min shababi lumma, ni kuwashuhudia vijana wengi katika umma wa Kiislamu, yuridu an ya'rifa kulla shay'in, anataka kujua kila kitu, anil fannan, kuhusu msanii, alladhi yuhibbuhu, anataka kujua kila kitu kwa msanii ambaye anayempenda, au laib, ama anataka kujua mchezaji, alladhi yushajji'uhu, ambaye anayemshangilia, hata adaqu tafasil, mpaka vitu vya ndani anataka kujua kwamba huyu mchezaji anakula nini, asubuhi anakunywa maji gani, mazoezi anafanya dakika ngapi, analalia kitanda cha aina gani, gari yake. Mpaka kuna wengine wanaweka kwenye status, bana umeiona gari ya mwenzetu hiyo, bana umeiona hiyo. Yaani mtu anafuatilia maisha ya mtu. Jamaa mmoja kwenye status ameandikaje? Mimi mwenyewe maisha yangu yamenishinda, sasa unayafuatilia utayaweza? Ye mwenyewe amemshinda, ya kwake amemshinda, alafu wewe unafuatilia eti utayaweza? Uyawezi. Shughulika na yako. Sasa mtu anataka kujua mchezaji, subhanallah. Asa fayuridu an ya'rifa at-ta'ama alladhi yufaddiluhu, huyu muislamu anapenda chakula gani, wal alwana allati yuhibbuha, na anataka kujua mchezaji huyu anapenda rangi gani, wal malabis allati yaktaniha, na nguo gani anazipenda huyu mchezaji. Anafuatilia mtu kwenye, tena anamaliza MB zake. Wa fil muqabil, wakati huo huo, idha sa'alta an nabii, unamuuliza Mtume Muhammad unamjua? Fala tarahu ya'rifu anhu shay'a, unamkuta hajui chochote kuhusu mtume. Kad yakunu la ya'rifu isma, na inawezekana hata Mtume Muhammad hamjui, hamjui Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wala nasaba, wala hajui nasabu yake, wala balada, hajui mtume amezaliwa wapi. Unajua kuna Waislamu wengine wanaweza kumuuliza mtume kazaliwa wapi, hajui. Sasa qala al-Imam Ibn Hazm, sikiliza maneno ya Ibn Hazm, nikitoka hapa niende tumalizie. Ibn Hazm anasema nini rahimahullah? Ibn Hazm akasema hivi, fa amma al-fardu fi ilmi an-nasab, ama ulazima wa kujua elimu ya nasaba ya mtume, fahuwa an ya'lama al-mar'u, inatakiwa muislamu ajue anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika Muhammad alladhi ba'athahu Allah ta'ala ila al-jinni wal-ins, ambaye Mwenyezi Mungu amemtuma afikishe Uislamu kwa majini na wanadamu. Mtume ametumwa afikishe Uislamu, majini wawe Waislamu na wasilimu, na wanadamu wawe Waislamu na wasilimu. Lakini kuna majini walikataa kusilimu mbele ya mtume, baadhi walisilimu, na kuna wanadamu mpaka leo Mtume Muhammad hawamjui na hawamtaki.
Na wengine wanamwita ni kitabu cha Qurani, kitabu cha uganga, si ndivyo tunavyosikia kwenye mitandao? Sawa. Majini walimfata Mtume pale Maka, njoo tulinganie. Sikilizeni vizuri. Mtume akawaambia masahaba, jaani da'iyun min aljinni, amenifata mwalishi katika majini kwamba nikawasomee Qur'ani. Faman yusahibuni, nani atakayenisindikiza? Wewe unafahamu mchezo wewe, kwenda kutoa muhadhara kwa majini. Mtume alipozungumza namna hii, masahaba wakala ndimu kimya. Akarudia tena, famani, nani atanisindikiza? Masahaba kimya. Uji nini? Abdullah ibn Mas'ud akamwambia, ana ya Rasulullah, mimi nitakusindikiza. Mtume akaondoka pale Maka mjini, akaja, unatembea ni mita 350. Akafika sehemu Mtume akamwambia Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud anasema fakhatta li khattan, Mtume akanipigia mstari, akaambia la tabrahanna khattaka, usivuke huu mstari, usivuke huu mstari. Abdullah ibn Mas'ud alibakia kama pale kwenye ukuta, Mtume akasogea mpaka hapa. Aliposogea hapa, Abdullah ibn Mas'ud anasema faraaitu an-nar wal hayawanat wal rijal la yuraf tuluhu wala unqu wala, ameona watu hamjui urefu wake, shingo halioni, miguu haioni. Kumbe walikuwa ni majini wanakuja pale, wakamzunguka Mtume. Mtume amezungukwa na moto, amezungukwa na viumbe, nyoka, wanyama wa ajabu sana. Akawa anamsikia Mtume sauti. Alipomaliza akarudi, akaona wale jamaa vile viumbe wanaondoka. Akaambia mazilta ala khat, bado upo? Akaambia naam. Akaambia ungeliondoka hapa singelikuchukulia dhamana. Akaambia ya Rasulullah, wamesilimu? Akaambia baadhi wamesilimu na wengine wamekataa. Akaambia haya, wamekwambia chakula chao. Akaambia chakula chao ni kile ambacho sisi tutakapokuwa tunakula hatusemi bismillah, pale utakula nao. Na chakula cha wanyama wao ni kinyesi chetu sisi tunapokwenda misikitini na maeneo mengine, kile ni kinyesi cha wanyama wa majini. Na ndio maana tumefundishwa, nyie mlioa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia mume na mke wanapokutana kindoa, katika tendo la ndoa, waombe dua hii: Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana. Hii ni dua wanamume wengi hatuijui, na unapokuwa dua hii ukuomba we ulioa, mwanangu, ujue shetani mnapiga naye gym pamoja. Hapo mmenielewa? Lakini anajizingirisha kwenye USB yako naye anakula mzigo pale. Sasa mnasemaje? Kama ungemuona si ugomvi hauishi, lakini muoni. Na unaposahau kusema bismillah kwenye chakula au maji au kinywaji chochote, sheitani unakula naye. Tafadhalini tumjue Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mtume akasema hawa hawajui chochote. Sasa huyu Ibn Hazmi akasema hivi, na pale Mtume alipokutana nao, ndugu zangu, ikitokea umekwenda na shekhe yoyote au umekwenda na mimi, niambie nipeleke msikiti wa majini. Pale pahala kulikuwa hakuna msikiti kabisa, lakini ni eneo ambalo Mtume alikutana na majini akawasomea Qur'an, kwa sababu majini walikuwa wanajua kuanzia kwa Mtume Adam na mtume atakayekuja. Walisikia habari za Mtume kupitia Taurat na Injil na Zaburi. Sasa alipokuja Mtume, alipoteremshwa Qur'an, majini kuna mambo yao mengine waliyaona hayaendi sawa, ikabidi watoke majini kutoka Iraq, sehemu moja inaitwa Nasibain. Wengine wametoka Wadi Nakhla, wakamkuta Mtume anasoma Qur'an. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljin faqalu inna sami'na, wakasema, wakasikiliza, wakasema huyu ndio tatizo. Ndio maana hivi sasa hatuna jeuri, ndio maana wakamfuata sasa kwenda kumsikiliza. Sasa kwa taarifa yenu humu ndani, Mna habari kuna majini hapa? Wapo majini hapa na wanasubiri kuswali isha, na tumeswali nao. Wapo majini ni Waislamu, khamsa salawati, wanakubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wapo hapa. Lakini hata ukigeuka hivi umuoni, lakini wapo, wala msina wasiwasi, wapo. Usije ukaangalia huku ukaona kule chooni majini wapo. Wale majini kule wa chooni wanaitwa khubthi wal khaba'ith, wale ni mateja, wale mwana kwa majini wale ni mwana. Na katika majini jeuri wakorofi, yani wakorofi, wana roho mbaya kama mwana. Majini wa chooni wanaitwa khubthi, yani kuna majini wa kiume na wa kike. Na ndio maana kama ukuomba ile dua kule hapa nje wakati unaingia, si unapotaka kuingia chooni unatanguliza mguu wa kushoto, unasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, Allah ninajilinda kwako kutokana na majini wa kiume na wa kike walioko huko. Sasa kama ukuomba dua hiyo, anakuchezea wapi? Jibu unalo mwenyewe. Tumjue Mtume Muhammad. Na Mtume ametuambia hata wakati wa kuvua nguo, ukitaka kuvua nguo chukua leo. Unataka kuvua nguo sema bismillah, na kama unaweza sema bismillahi alladhi la ilaha illa hu. Hebu sema bismillahi alladhi la ilaha illa hu. Sema tena tena tena. Kama hukuomba dua hii unavua nguo, anakutachi kila sehemu, unakuwa kama smartphone. Popote anakufinya tu, chon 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 chon, anakugeuza kama ATM. Sasa anakugusa wapi sijui. Na tumekataza Waislamu, yani unapotaka kuvua nguo kuwa makini, kumbuka bismillah, ama sema bismillah bas. Sasa huyu Ibn Hazmi anapoeleza namna hii, ile sehemu imejengwa msikiti. Hija ya safari hii nimewapeleka mahujaji niliokuwa nao, maana mimi ni Sheikh wa M2, miongoni mwao Alhaji yule pale aliokaa katikati yule mwenye t-shirt ya mistari mistari. Eti tumekuwa na Masjidul Jinn. Wewe uliingia msikitini? Kuna wengine waliogopa kuingia mle ndani. Sawa? Wengine waliogopa kuingia mle ndani. Lakini msikiti ule una desturi, huwezi kuingia mara mbili au mara tatu kuswali pale. Kuna vitu ambavyo kama utakuwa makini, kuna mambo ambayo utayaona si ya kawaida, lakini hudhuriki. Mimi ni uzoefu ambao kwa sababu nakwenda sana pale. Na kuna wengine wanasema, mimi samahani shekhe, mimi sina udhu, nimetoka hoteli sijatawala. Kumbe muoga tu, anaogopa kuingia kule ndani. Anaogopa. Sawa. Sasa pale pamejengwa msikiti na serikali ya Saudia, ule msikiti upo chini ya pale. Pana misikiti mitatu ya historia. Kuna pahala panaitwa Masjidu Shajara, ni pahala ambapo mti ulimsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulikwenda ukamwambia salamu alayka ya Rasulullah. Na kuna pahala kuna kinyi msikiti kidogo cha rangi ya chocolate. Sawa, pale ni pahala Mtume aliweka bendera katika Fathu Makkah. Hii misikiti yote ipo. Sasa Ibn Hazmi akasema hivi, akasema anna Muhammadan alladhi ba'athahu Allahu ta'ala ila aljinni wal ins, kwamba hakika Muhammad ambaye Allah amemtuma kwa majini na watu, bidini alislam, aje kufundisha Uislamu, huwa Muhammad ibn Abdullah, ni Muhammad mtoto wa Abdullah al-Qurashiyu, kutoka katika kabila la Makuraish, al-Hashimiyu, ni mtoto mjukuu wa mzee Hashim, alladhi kana bimakka, amezaliwa Makka, wa rahala minha ila al-Madina, na akahamia kutoka hapa kwenda Madina. Faman shakka fi Muhammad, msikie Ibn Hazm, sikiliza vizuri maneno. Faman shakka fi Muhammadin, atakaye kuwa na wasiwasi kuhusu Muhammad, akawa na wasiwasi kuhusu Muhammad, ahuwa Qurashiyun am Yamaniyun am Tamimiyun am Ajamiyun, akawa anasema hivi huyu Muhammad kweli ni Mquraishi ama ni Myemeni ama ni Mtamimi ama ni Muajami, si Mwarabu wala si, fahuwa kafir, huyu ni kafiri. Ibn Hazm. Yani kama humjui mtume ni Mquraishi au ni nani, hivi mtume alikuwa Mwarabu au alikuwa ni nani? Katika Waarabu alikuwa ni Tamimi au nani? Kama hulijui hili, Ibn Hazm akasema fahuwa kafir, akasema ghaira arif bidinihi, huyu haijui dini yake, haijui dini yake. Akasema illa an yu'dhar bishiddati dhulmat aljahl, anaweza akasamehewa kwa sababu ni mjinga, hajui chochote. Wayalzamuhu an yataallama dhalik, inamlazimu ambaye hamjui mtume asome. Arab, mwandishi ni Abu Muhammad Ali ibn Ahmad ibn Said ibn Hazmi al-Andalusi rahimahullah. Amezaliwa mwaka 384 Hijiria, amefariki mwaka 456 Hijiria. Chapa ndio nayo imechapishwa na Dar al-Kutub al-Ilmiya Beirut, ndipo ilipochapishwa. Ndugu zangu katika imani, huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wajibu wa kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumjue Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume anasema man salla alayya marra, atakayeniswalia mimi mara moja, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sallallahu alayhi biha ashara, Allah anamswalia huyu mara 10. Allahumma salli ala Muhammad wa ala, mara moja Allah anakuswalia mara 10. Je, kwa mtu ambaye ameweka uradi wake? Juzi kuna mtu ananipigia simu anasema, shekhe, mimi nimepata kusikia unazungumzia fadhila za kumswalia mtume, mimi kwa siku namswalia mtume mara 1500. Naambia kazi iendelee. Sasa kama anamswalia mtume kwa siku mara 1500 na kumswalia mtume mara moja, Allah anakuswalia mara 10. Huyo ana fadhila ngapi? Ndugu zangu, tumpende mtume sallallahu alaihi wasallam, tumuheshimu mtume sallallahu alaihi wasallam, tumtukuze mtume sallallahu alaihi wasallam, tumswalie sana mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani unapolisikia jina la Muhammad sallallahu linatajwa na shekhe yoyote, yani unajisikia raha, unajisikia raha na unamswalia mtume. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mimi manhaji yangu kitandani namswalia mtume mara 15 kila usiku kabla ya kulala, lakini Alhamisi kuamkia Ijumaa napiga mara 55 mpaka mara 100. Hii ni manhaji yangu. Nimepata wapi? Dalili gani? Mind your business my friend, haya kuhusu. Niache mimi na mtume wangu, subiri wewe, sawa. Lakini mimi namswalia mtume kwa staili hiyo. Lakini baada ya salatu alfajiri katika zile adhkar namswalia mtume mara 10, mara 100. Subhanallah mara 100, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 100, astaghfirullah mara 100, kisha naomba dua. Tumeelewana ndugu zangu? Tumpende mtume sallallahu alaihi wasallam, tumwenzi mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisikia pahala mtume anatajwa vibaya, anatajwa vibaya, basi unapandwa na kwikwi ya hasira. Lakini anapotajwa mtume, ukisikia tu anatajwa mtume, unaona raha, kwa sababu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hakika Allah yeye mwenyewe na malaika wake yusalluna ala nabi, kila siku kila wakati wanamswalia mtume. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah ambao ninyi, sallu alayhi, msalieni mtume. Wewe unaendekeza kutaja mijina ya wachezaji, sijui wachezaji wa Yanga, sijui wa Simba, Liverpool, sijui nani, CEO, sijui nani. Achana na upuuzi. You are killing your life, your future. Unaharibu kila kitu. Unaharibu kila kitu. Huyo ndio Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amezaliwa Makka. Amezaliwa Makka. Amekulia Makka. Kapewa utume katika mlima wa Jabal Hira. Ndugu zangu, mambo ambayo hamiyajui. Sehemu ile ya kwenda Jabal Thawr alipojificha mtume katika hijra, na sehemu ile ambayo mtume alipokwenda akateremshiwa Qur'an. Serikali hivi sasa wameweka aina fulani ya ngazi, watu wanakwenda juu. Hivi sasa serikali ya Saudia maeneo ya historia wameamua kuyaweka alama.
Lakini sasa kwa sisi wengine, kwa mtu kama mimi, hata wasipoweka alama, mimi nakwambia hapa ilikuwa hivi, hapa ilikuwa hivi, hapa ilikuwa hivi, hapa ilikuwa hivi, hapa ni nyumbani kwa Abu Bakar Siddiq, mimi nitakupelekea. Nakwambia hapa. Sawa. Ni kwa nini? Nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyumbani kwa Bi Khadija wengi hawapajui. Alipokuwa anakaa Bi Khadija, watu hawapajui. Wengi hawapajui. Hawapajui. Sasa pale nyumbani kwao, nyumba kama hii hapa, mlango wa mbele hapa, kama hapa na pale ukutani, ndio nyumbani kwa Abu Jahali. Sasa unajua nyumbani kwa Abu Jahali serikali ya Saudia wamefanya nini? Wamejenga vyoo kama 300 hivi. Wamempa tuzo ya kimataifa ya motoni. Abu Jahali alimkera sana Mtume na aliukera sana Uislamu. Lakini hapa nyumbani kwao Mtume, ukisimama mlango wa barabarani kama hapa na pale, ndipo alipokuwa anakaa Abu Lahabi. Lakini serikali hawajajenga kitu chochote kichafu, wamepaacha. Kwa nini? Ni nyumbani kwao Mtume, utajengaje kitu kichafu? Wamepaacha. Kwa hiyo ndugu zangu, tumpende Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumwenzi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hata kama unatembea barabarani unamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na unapokuwa unasema, Mtume anasema man sallama alayya, anayenitolea mimi salamu, salamu alayka ya Rasulallah, radda Allahu ilayya ruhi, Allah ananirejeshea roho yangu, hata arudda alayhi salam, mpaka na mimi naambia wa alayka salam. Nataka nini? Salamu alayka ya Rasulallah, salamu alayka ya Rasulallah, na anakuambia wa alayka salam ya Hassan. Ha? Sasa ukielekeza, oh, mchezaji wa Yanga, mchezaji wa Simba, Ibilisi anakuambia fala. Unapoteza muda. Unapoteza muda, unapoteza muda. Tumswalie sana Mtume. Na katika salatu ala nabi kuna siri. Wallahi huwezi kufululiza kumswalia sana Mtume shida zako ukaomba ukakosa, kwa sababu ni nurun ala nur. Ya dhal jalal wal ikram, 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 ya dhal jalal wal ikram. Kisha unamsalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Siku moja mtu mmoja ameupiga uradi huu, ya dhal, alikuwa na shida na Mtume amesema alidhu ya dhal jalal wal ikram, ng'ang'anieni kusema ya dhal jalal wal ikram. Sio ujaribu, usijaribu, yani iman na yaqin. Ya dhal jalal wal ikram, ya dhal jalal wal ikram. Ya, anasema Sheikh Rusaganya, wallahi nilisikia mwili kama unasisimka, lakini katika viganja vyangu nimeona uso wa mtu mzuri sana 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 anatoa machozi. Ya na yeye anasema ya dhal jalal wal ikram. Anamaliza asubuhi, Allah amemmalizia shida zake. Waislamu, Allah ametoa ofa, ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Akasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Mwisho nimalize, Mtume amesema, naomba mchukue hiyo. Kwa lugha nyingine anasema nakupeni kilinge. Mnajua si mashekhe tumekaa kama mafundi tiles, mafundi ujenzi. Si mnaziona hizi tiles? Mnaona msikiti ulivyopendeza? Sasa nenda nyumbani kwa huyu fundi aliyojenga, ikaangalia nyumbani kwake huko anakokaa hovyo. Lakini fundi unakaa hapa nyumba hii mbona hatari sana, lakini mwenyewe kama hivyo kwenye mjengo Kariakoo. Sawa. Sasa Mtume anasema man qala subhanallah ashara, chukua hiyo. Man qala subhanallah ashara, atakaye dumu kusema subhanallah mara 10, na akasema alhamdulillah mara 10, na akasema wallahu akbar mara 10, Allah huwa anamwambia mja wake ajabtu ajabtu, nimeshakuitikia, nimekuitikia, sema shida zako. Mmechukua hiyo? Mimi mmechukua. Hapa ndani ni wifi free. Ukiniuliza pale swali moja buku.